Wa Mungu, nisikilize kwa makini kilichotokea Bwana Yesu alipofikia hatua ngumu. Alifikia wakati mgumu, wakati ambao hawezi kusonga tena mbele. Alipopiga magoti na kumwambia Bwana, e Bwana, kwenye kitabu cha Luka 22 mstari wa 42, e Bwana, ikiwa ni mapenzi yako kikombe hiki kiniepuke, walakini si mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimizwe. Nini kilitokea? Bwana Yesu alipotambua hatua zake zimefikia mwisho, alipotambua wakati huu ni wakati mgumu, kana kwamba siwezi kuenda mbele kwa uweza wangu na nguvu zangu, nimefikia hatua hii hapa, maanake siwezi kwenda hatua nyingine. Ndipo alipomwambia Baba, Baba, ikiwezekana hiki kikombe kiniepuke, lakini si mapenzi yangu. Manake mimi hapa nilipo si kwa ajili yangu mimi, ni kwa ajili yako Baba. Naomba mapenzi yako yatimizwe, walakini si mapenzi yangu. Nini? Malaika akaachiliwa toka mbinguni akaja akamtia nguvu. Manake ni kwamba wakati Yesu alipotambua hawezi pasipo Mungu, hawezi pasipo mfalme, hawezi pasipo yeye mweza wa vyote, ndipo alipoomba mapenzi yake. Mapenzi ya Mungu yaliposhuka maishani mwake, ndipo malaika wa Bwana akaja akamtia nguvu. Manake kwenye maisha yako unayoyapitia wewe, hali ngumu, nyakati ambazo zimekusonga, nyakati ambazo umetengwa, wakati ambao huna faraja, huna tumaini, kesho yako ione na unaishi kwa nguvu zako na kwa uwezo wako. Kwa nini ufike hatua nyingine yenye ukuu zaidi? Kwa nini ufikie hatua nyingine yenye mafanikio zaidi? Kwa sababu hujaruhusu mapenzi ya Mungu yatendeke maishani mwako. Bwana Yesu aliporuhusu mapenzi, ndipo alipo Mungu alipoachilia malaika wake. Maanake ni wewe utakaporuhusu mapenzi ya Mungu kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye hatima yako, Mungu hutuma mjumbe wake ambao kuja kukusaidia. Malaika atashuka kuja kukuongoza kwenye kile kitu ambacho unatakiwa kukifanya. Kinachokuzuia wewe kukamata mafanikio ya kiungu kwa sababu hujaruhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe maishani mwako. Kinachokuzuia hatua nyingine mbele kwa sababu umekamata vitu vyote kwa uwezo wako, unasahau kwamba kuna yule ambaye kakupa vyote. Unaporuhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe maishani mwako, anasema je, wale sio roho watumikao watakaotumwa kwa watumikia watakaorithi wokovu? Maana yake ni kwamba Mungu yuko tayari kuachilia malaika zake kuja kukuongoza, kukusaidia, kukusukuma mbele, yaani kwenye kile unachokipitia kuja kukutia nguvu, kama Bwana Yesu alipotambua hatua nyingine siwezi, malaika alishuka kumtia nguvu. Unapochoka, unapoumia, unapoteseka, unapokuwa na uchungu, unapotengwa na watu, ruhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe maishani mwako. Mungu atatuma wa kukutia nguvu. Wakati biashara yako haiendi mbele, unaona hatua hii nyingine, hatua nyingine siwezi kufika, ukamwambia Mungu, kwenye biashara yangu mapenzi yako yatimizwe. Kinachotokea, Mungu atamtuma malaika wa mafanikio. Ndio maana usishangae ukaona watu wa Mungu wana maisha ya mafanikio ya kiungu, kwa sababu wanaruhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe maishani mwao. Amwe sana of Prophet David Richard. Shalom.